Kila ifikapo tarehe 23 Mei kila mwaka, Tanzania huungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza fistula ya uzazi. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, hospitali ya rufaa ya kanda CCBRT wameadhimisha leo hii, ambapo mganga mkuu wa mkoa Rashid Mfaume kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema kuwa elimu inahitajika kwa jamii juu ya fistula, hivyo wahudumu wa afya ngazi ya jamii watahakikisha wagonjwa fistula katika mitaa yao wanapelekwa hospitalini.
Kwa hiyo lazima tufanye advocacy ya kutosha, lazima tutoe elimu ya kutosha kwamba tusiwatenge wenzetu na tujue kabisa ni matatizo ambayo yanatibika. Ndugu wananchi, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya kutokomeza fistula kwamba ni tokomeza fistula, wekeza katika kuboresha huduma za afya na wezesha jamii. Ni kauli mbiu ambayo ukiipitia kwa kina na tukizingatia tutapiga hatua kubwa sana kwenye kusaidia taasisi, kusaidia mifumo, lakini kusaidia pia wenzetu ambao wana shida hizi. Kwa ufupi, kauli mbiu hii inataka fistula itokomezwe kwa kutibu wagonjwa wote waliopo na kuzuia wagonjwa wapya kwa kuboresha huduma za afya na kuwezesha jamii. Tushukuru sana serikali yetu sikivu, imejenga miundombinu mizuri sana ya vituo vya afya, hospitali, kuna vifaa vya kisasa, kuna watumishi. Kwa hiyo niseme tu sisi kama sekta ya afya tutaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba wateja wetu wakifika kwenye vituo basi wanapata huduma stahili kwa wakati, kusiwe na ucheleweshaji wa namna yoyote.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa CCBRT Brenda Msangi amesema kuwa tokea waanze mapambano dhidi ya fistula 2003 wamepiga hatua kitaifa katika kutoa matibabu ya fistula.
Tumepiga hatua kubwa kitaifa, mgeni rasmi, kwa sababu sofa tumeweza kufanya matibabu ya wakina mama 17,500 ambao wamepata matibabu sio tu hapa CCBRT lakini na wadau mbalimbali nchini Tanzania. Ndugu zangu, pamoja na juhudi zote hizi, nchi yetu bado inakabiliwa na tatizo hili la ugonjwa wa fistula. Hii inamaanisha kwamba bado tunayo kazi kubwa ya kufanya ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa hili tatizo la fistula. Mwaka jana tumetoa matibabu kwa wakina mama 462. Kwa kweli hii bado ni namba ndogo sana. Kutokana na ufinyu wa bajeti ambayo tulikuwa nayo kuhamasisha Tanzania nzima, lakini ijulikanike kwamba vile vile hili jukumu la kuhamasisha sio la CCBRT peke yake, maanake hatuwezi. Tunataka tuone kwamba kila Mtanzania, kila mdau ajue kwamba jukumu la kutoa hizi habari ya kwamba fistula inatibika ni ya kila mtu.
Baadhi ya kina mama waliopona na wale ambao wanaendelea na matibabu ya fistula CCBRT wamesema kuwa wamekutana na changamoto kubwa kama vile kuachwa na waume zao.
Baada ya hapo nikarudi tu kukaa na hali hiyo. Nikaona maisha ya mme wangu yamekuwa mabaya, maisha ya mama mkwe mabaya, ikabidi niishi hivyo hivyo. Baada ya hapo nikahakisha mtoto, nikabeba mimba ya pili, nikajifungua mtoto. Ndo kunihama kuniacha peke yangu, ikabidi nikae peke yangu, wenyewe wakaenda na mtoto wake kwingine. Nikakaa hapo nikamaliza mwaka. Baada ya hapo mama mkwe kuja kunipokonya watoto, kukaa naye mpaka wa leo.
Ila nilipata mchumba, huyo mchumba mwingine alivyokuja alipewa ile jina la Kojo, ila huyo mchumba hakukata tamaa. Akaja tukasiliana, akakubaliana na wazazi wangu. Ila nikamwambia kabla kunioa mimi nina ugonjwa, akaniambiaje, mimi siwezi kukutenga kwa sababu ugonjwa ni kila binadamu na ugonjwa wako unawezekana mdogo kushindani nitakuja kuugua mimi. Kweli nikafunga ndoa na huyo mwanaume nikiwa na hali hii hii mbovu. Mwanaume wangu alinipenda na kunijali na kunisamini, hakuninyanyapaa. Nashukuru Mungu mwanaume niliopata, ila nawapa pole mabinti wenzangu walioachwa na wanaume zao kwa sababu ya ugonjwa. Mwanaume hakukupendea ugonjwa, akakupendea uzima, hakukupendea ugonjwa.
Maadhimisho ya siku ya fistula yamebeba kauli mbiu inayosema tokomeza fistula, wekeza, imarisha huduma za afya na wezesha jamii. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.